Moving on to Kitale, a woman was found dead this morning with her head chopped off in Trans Nzoia County. According to family sources, the 50-year-old woman left home yesterday to fetch firewood in a nearby forest but never returned, something that was unusual for her. Of her. After the family realized that she was missing, they raised alarm, and after frantic search, her headless body was found dumped in Swamp Forest area. MCA George Masika is asking the police to do proper investigations to unmask the motive behind the killing.
Kwa sababu humu mbio hatuna uhakika kama mama alikuwa na adui ambaye anaweza kumnyemelea msituni.
Magaidi ambayo hatujajua wakamnyemelea na wakakata shingo. Sijui tutawaita machinjaki ama tutaita watu hawa watu gani, but tunasema ya kwamba hilo tukio ni tukio mbaya sana ambalo halijawahi tokea na limeleta huzuni mwingi katika sehemu hiyo ya Nabeki, especially mahali mama anatoka. Jambo tu ambalo ningeliomba serikali ni kwamba wajaribu kufanya reinforcement, wahakikishe ya kwamba kusema ukweli wale watu ambao wanafanya kazi msituni wanalindwa.